Usipoweza kuheshimu project kubwa na za kuvutia ambazo zinaweza kufanywa na wenzako, basi sahau kuhusu wewe mwenyewe kuweza kufanya kitu kikubwa, kwa sababu kuappreciate vitu vikubwa ambavyo vinafanywa na wenzetu vinatufanya sisi tuweze kujifunza na kuona namna gani ambavyo tunaweza tukafanya kizuri pengine kuliko kile ambacho wewe umekiona ni kizuri zaidi akifanya mwenzio. Endelee na then mwingine ajaendelee kufanya hivyo, kwa sababu katika maisha sisi tunaendelea kujifunza, na kujifunza ndiko ambako tunafanya sisi tuwe imara na tuwe bora kuliko vile ambavyo tulikuwa awali. Sasa hapa nimekuletea project ya hapa ambayo ni jumla ya vyumba 12 self bedrooms ambazo ni package of course, na nafasi imezingatiwa. Vyumba vyote viko na class na unaweka kitanda chako humo, bado kuna nafasi, kuna vitanda. Lakini pia kwa sababu sasa hivi tuko katika zama ambazo mtu tu sio anaenda guest kulala, lakini kuna mwingine anaenda kwa ajili ya kupata tu utulivu na kufanya shughuli zake huko. Kwa hiyo utapata sehemu ya kuweka kitanda, kuna meza kwa ajili ya meza, kiti kwa ajili ya mtu kufanya assignments zake hapo, ukuta kwa ajili ya kuweka TV and all the stuff na vitu vingine vyote ambavyo ni unyama vina fit na vinakaa humo bila shaka ya aina yoyote ile pale. Wakati tuna design ramani hii hapa, tulidesign kwa mahitaji maalum ya kiwanja ambacho kilikuwa kina upana wa mita 18 na urefu wa mita 27. Kwa hiyo unaweza kuona hapo jengo hilo limekaa fresh, na unaweza kuona kwenye picha za muonekano wa 3D, utaweza kupata kutazama pia hata wigo wa kiwanja uone namna gani ambavyo limefiti, na passage au njia zipo zenye nafasi tu ya kutosha, vile vile parking ya maana na ya maana na ya kwenda of course. Kwa hiyo kama mtu na kiwanja chenye upana wa mita 20 kwa 30, basi mzigo kama huu unafiti na unakaa vizuri sana, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wana, sio tu mradi guest. Sasa watu wengi wamekuwa wanawaza nataka nipate guest house hapo iwe na muonekano, lakini pia mpangilio wake uwe ni superb, isije ikawa kikwazo kwa baadhi ya wateja wangu. Sasa hii kitu ni yenyewe, hii kitu ni yenyewe. Hakuna mteja atakayefika hapa na jengo hili liweze kumkwaza kwa namna yoyote ile pale, isipokuwa tu ni kufurahi, kuenjoy na vitu vingine ambavyo vinaenda kuendana na furaha tu. Na pia unaweza kuangalia hapo jengo letu kubwa lina milango mitatu ya kuingilia ndani. Kuna mlango wa mbele wa jengo, lakini kuna milango miwili ambayo mtu ataingia kupitia upande wa nyuma wa jengo hili hapa. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo jengo ni safi na salama kabisa. Kwa tofali za blocks, kama mtu atatumia tofali za blocks, sawa, utatumia tofali 6,000 kuyakamilisha majengo yote haya mawili, lakini jumla ya bati 230 na mbao 300 katika jengo kuu, lakini mbao 120 katika jengo dogo la nyuma. Kwa hiyo unaweza kuona na ambavyo jengo ni zuri na la kisasa kabisa kama ambavyo unaweza kulitizama hapa. Na hapa unaona wigo au mpaka wa kiwanja. Sawa, tumeweza kukuwekea kila kitu hapa ili isije ikatokea kwamba ushindwe kupata imagination, ushindwe kufikiria zaidi. Hapa unaweza kufikiria zaidi na kuweza kulitazama jengo hili hapa kwa namna ambavyo linaonekana, kwa namna ambavyo lilivyo. Sawa, kwa wale ambao wanatumia tofali za kuchoma wanapatikana maeneo ya of course vijijini. Tofali 18,000, sawa, tofali 18,000 za kuchoma ambazo zinapatikana mikoani, hasa hasa mikoani, kwa sababu tofali ya kuchoma zikiwa tatu ni sawa na tofali moja ya blocks katika urefu katika area yake au eneo lake la ukubwa, urefu na upana. Sawa. Kwa hiyo unaweza kuona hapa jengo ni salama, yani of course, kwa sababu nimekuwa nikipokea malalamiko mengi sana, guest house zimekuwa ni chache, sasa zingine zilikuwa ni vyumba 10. Kwa hiyo watu wamekuwa hawaoni vyumba 12 na kuendelea. Kwa hiyo ipo ambayo tumesha kutengeneza ramani ya jumla ya vyumba 20, kuna ambayo ina vyumba 19 na hii ina jumla ya vyumba 12 ambayo ni unit mbili tu, ni majengo mawili, kwa sababu kuna jengo moja la vyumba 16 lakini lina unit karibu ni 4 ambao kila unit moja ina vyumba 4. Sasa hapa nimekuletea kitu hichi hapa, na imani utakuwa umejifunza kitu. Kwa wale ambao wana appreciate, basi unaweza ukajifunza kitu, lakini pia hii ukiifanya kwa project of course itakuletea faida sana. Sasa hivi katika uwekezaji, kujaribu kunaweza kukufanya wewe ufeli, pengine hata uweze kupoteza hata mtaji wako. Kama umeamua kufanya jambo, basi hakikisha unalifanya ili kuhakikisha kwamba linakupa matokeo na linakupa faida, kwa sababu jambo la kujaribu sio kitu ambacho nimekuwa nikiwashauri sana kwa watu ambao wamekuwa wakiamua kufanya uwekezaji hasa kwenye ujenzi wa majengo kama haya hapa. Fanya, utakapofanya lazima majibu utayaona, kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye amefanya kitu kisimpe majibu. Wengi wamefeli kwa sababu waliingia mmoja, mtu anaingia kwa kujaribu. Kumbuka wale ambao wamekuwa wakijaribu ndio wale ambao wamekuwa wakilalamika kwamba uwekezaji fulani bwana hamna kitu, lakini kuna watu wengine wanafanya na wanapatia, wanaendelea kuingiza pesa, wanaendelea kufanya maisha yanaendelea kuwa mazuri kwa upande wao. Kwa hiyo hata wewe pia kama una nafsi au una roho ya kujaribu, Zika kitu hicho hapo na amsha roho ya ujasiri, na kila utapokuwa unataka kufanya kitu fanya utafiti kwanza, usikurupuke, kwa sababu unaweza ukajikuta kwamba haujaribu unafanya, lakini kwa sababu ulikurupuka bado ukaendelea kufeli. Sasa fanya na then utaona majibu yake. Account ya Instagram, Twitter, TikTok, Vskit, kote tunapost ramani. Hakikisha tu unatufollow huko, Facebook unatufollow huko, jina ni Makazi Mpanda. Lakini muhimu zaidi, subscribe katika YouTube channel yetu, jina tunatumia Makazi Mpanda, kwa sababu videos nyingi zaidi zinaendelea kuwekwa huko. Kwa hiyo endelea kuenjoy, ramani ni nzuri, roof plan ndio kama unavyoiona hapa. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.